Kwamba nimerudia sana, unafunika daftari na nikianza mapya unaandika. Lakini kwa taarifa yako, kila ninavyorudia lazima kuna kitu kizuri kipya ambacho Roho wa Mungu anakufundisha. Na ninatarajia hatua hizi saba kwa neema ya Mungu ndani ya mwaka huu tutazimaliza, na tukizimaliza tunataka tuishi maisha ya hatua saba. Kwa hiyo hatua saba za kuishi maisha ya Kikristo sio hatua tu kwamba yani maarifa, hekima au ujuzi. Hapana, ni maisha. Kwa hiyo tunazungumzia kitu kinachoitwa sasa ni maisha ya Mkristo anayoishi kama Mkristo, na hiyo ndiyo muhimu sana. Sasa hatua ya kwanza, kama mnakumbuka, tunaita hatua gani ya kwanza? Maisha ya kwa sauti, maisha ya toba, maisha ya toba. Tunasema hivi, once unapokuwa umeokolewa, umemwamini Yesu kwa mara ya kwanza, unakuwa na furaha, you are so happy, unaendelea kwenye wokovu, unafurahia maisha ya wokovu, lakini along the way, barabara ya kwenda mbinguni au njia na maisha ya kwenda mbinguni, maisha ya Kikristo ni kama hapa umezaliwa. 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 Lakini katika hali ya kawaida unatakiwa, kwa mfano kama hapa tuseme umezaliwa hapa, unatakiwa kuendelea juu. Unatakiwa uendelee juu. Unatakiwa uendelee juu, uendelee juu mpaka hapa. Hapa ni Kristo sasa tunasema hapa ni Kristo alipo juu. Focus juu. Wiki mbili zilizopita nilifundisha somo la focus. Kulikuwa na point moja ilikuwa inasema focus. Unakuwa na focus moja. Nimesoma kitabu kimoja kinaitwa kimeandikwa Umezaliwa Kukua. Sijui kama mmesha kukiona kitabu hicho. Kitabu kimesema Umezaliwa Kukua. Haujazaliwa ili ubaki vile vile, umezaliwa kukua. Sasa toba, kwa nini sasa unfortunately hatuwezi kwenda hivi? Mkristo hawezi kwenda hivi. Maisha yake amezaliwa hapa, ataenda hivi, ana moto, baadaye anashuka, baadaye anapanda, baadaye. It's like this. This is a heavenly journey. Wakati mwingine mpaka anaonekana kabisa kama ameasi, lakini baadaye anarudi, baadaye anapanda, baadaye anarudi, baadaye anarudi, baadaye chi. Mbinguni sasa. It's a heavenly road. Unaliona barabara ya mbinguni? It's like that. Haiendi hivi. Hii inaenda hivi ya wale watoto wamezaliwa labda leo ambaye hajui lolote. So neema ya Mungu tu basi kwamba anapokelewa. Lakini tulio wengi ambao tunaishi katika maisha haya, sometimes we fall down. Lakini kuna wakati kweli hata wewe unajiona, sijajua kama mlishawahi kuona hiyo. Kama wewe umeokoka kweli, lazima uwe na experience hiyo. Kuna wakati kabisa unaona kwamba yani Yesu angekuja hata leo tu. Yani aje leo tumalize historia. Wakati unaposema hivyo, kuna mwingine mwenzako yuko hapa. Wewe uko hapa, ila mwenzio yuko hapa anapambana apande. So haya ni maisha, ndiyo maana ya maisha. Christian life. Haya ni maisha. Tunasema kinachokufanya uanze kupanda panda hivyo ni ile toba. Vinginevyo bila toba utaisha kabisa na isha. Na huku tunaweza kuandika, ingawa sio hapa, lakini tunaweza kusema huku ni kuzimu. Ehe. Na mwingine anaweza akatumbukia moja kwa moja mazima kuzimu. Kuzimu. So be very careful. Kwa makini sana. Na kuna wakati unajiona kabisa kwamba leo Yesu akija hapa mimi naenda motoni. Yaani mimi ni wa motoni tu. So for good news ni kwamba Mkristo anatakiwa kuishi maisha ya namna gani? Maisha ya toba. Be sensitive, uwe makini na dhambi inayokuzinga upesi, na unatubu kila wakati kwa haraka iwezekanavyo. Unapogundua mistake, unapogundua makosa, unarudi haraka. Hatujajaribu kufikiria hata siku moja kwamba mtu anaweza akawa mkamilifu, na ndio maana safari ya kwenda mbinguni iko na milima na mabonde. Ule wimbo wa Tambalale Tambalale ulishakuwa proved wrong. Tulisha prove wrong ule wimbo. Tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu. Hakuna milima, kuna milima.
Jichanganye, kuna milima. Sasa tuje kukudanganya, Waisraeli walivyoambiwa kwamba wanaenda kunywa maziwa na asali, wanakutana na vipande vikubwa kabisa vya watu warefu, Wanefili. Mambo gani haya Mungu? Umetudisappoint sana Mungu. Ulituambia tunakwenda kunywa maziwa na asali. Hawa Wanefili tunawatoaje? Maziwa na asali yamekaliwa na Wanefili. Bwana asifiwe. Ndio una struggle. Naomba mtu mmoja anisaidie hapo kufuta, maana kaubao ninapokafuta kanasogea. Ngoja kwanza kidogo. Umeona hapa si kuna hoja mpya leo? Hiyo ni muhimu sana. Uelewe. Kwa hiyo kila siku ninapokuja hapa nina jambo jipya hata kwenye point moja. Kwa hiyo ndiyo safari ya mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachotakiwa ni kutubu tu wakati wowote. Na uzuri sasa, toba ya kimungu, tukitubu mbele za Mungu, Mungu sio kama mwanadamu, anakuwa anakukumbusha kwa mara kwa mara, unakumbuka kosa lile. Mungu kwa Mungu kisha tubu, umeshamalizana naye. Na ndivyo maisha yalivyo. Na jambo la pili, maisha ya nini? Ibada ya Amen. Ibada binafsi. Sasa hapa jamani, hapa inabidi tuwe tunakaguana. Wiki inayokuja inabidi niwe nawauliza, wewe wiki hii umeomba mara ngapi binafsi? Tulio wengi hapa tunaomba kwa sababu labda tukiingia ofisini, ukishafungua ka ofisi kako pale na unasema kwa jina la Yesu Baba, jina la Yesu nakemea pepo. Ila tulio wengi hapa, kama una duka na unasubiriwa na wateja nje, huwezi kuambia subirini niombe. Mteja anasubiri hapa, alafu anakuambia subiri tufanye nini? Tuombe. Haufanyi. Lakini ukweli ni kwamba personal devotion, tunaposema hii inaitwa personal devotion kwa Kiingereza. Ila tumejaribu kutafuta neno la Kiswahili moja, ibada binafsi. Ibada binafsi ni nini? Ibada binafsi ni maisha binafsi ya kwako wewe ya ibada. Ni maisha ya uhusiano wa kwako na Mungu, sio uhusiano wa kwako na wanadamu. Hapa tunazungumzia uhusiano wa kwako na Mungu. Uhusiano wa kwako na wanadamu iko namba, nafikiri ni namba 4, ile ya fellowship, zile groups. Ni uhusiano wako na mtu. Hapa tunazungumzia uhusiano wako na Mungu. Tulio wengi tunakuja tu kwenye ibada, na tukimaliza ibada tunaondoka. Lakini ukweli ni kwamba ili tuwe na successful maisha yaliyo bora zaidi mbele za Mungu, maisha ya tahadhari na yaliyounganishwa na toba, lazima tuwe na ibada binafsi. Ibada binafsi ni pamoja na kusoma neno. Hebu wangapi leo mmesoma Biblia intentionally? Nyosha mkono vizuri. Intentionally, yani kwa makusudi. Wengi hatujasoma, eh? Na mnasoma kwa kurukaruka. Jana Mathayo, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ufunuo, wimbo ulio bora, Mwanzo. Unaelewa nini sasa? Biblia inatakiwa isome consistency, consistency, consistency. Anzia Mathayo kwenda Ufunuo, anzia Mathayo kwenda Ufunuo. Basi kama umeshindwa huko, anzia Mathayo, no, actually ninamaanisha anzia Mathayo kwenda Ufunuo, hii ni Agano Jipya. Na anzia Mwanzo. Unafikiri Biblia unaweza kusoma wiki ngapi ili ishe? Eh? Eh? Lakini ili umalize utatumia muda gani? Miezi mitatu ni michache. Biblia nzima ina ni ndefu. Ukisoma kila siku kwa kusoma sura 15 kwa siku, utatumia siku 120. Kwa hiyo ukinidanganya kwamba umesoma Biblia nzima, nikikuuliza umetumia muda gani, najua umenidanganya. Kwa mimi ambaye nina spidi, maana mimi nina spidi kwenye kusoma, macho tu. Nina spidi, nilikuwa nikisoma mpaka uelewi. Yaani nimesoma, nimeshaanza kusoma neno la hapa, nimeshafika mwisho kule. Nimeshajua imeandikwa nini, nimesharudia mstari huu, kumbe bado niko huku, nimeshaanza huku. Lakini hiyo spidi imeisha. Ndio maana vijana wangu ambao bado hamjakuwa kuwa na wasihi sana, kwa kuwa bado macho yenu mnatumia kuangalia nini? Tumieni macho yenu kusoma nini? Biblia. Bwana asifiwe. Yatapofuka hayo macho. Sasa hivi mimi sasa hivi siwezi kuona nikiwa na miwani sofa kwenye Biblia mpaka nitoe. Lakini ajabu tu nikiingia kanisani ndio miwani inafanya kazi. Hiyo ni ajabu. Mama mchungaji angekuwa angewaambia, nikiwa nyumbani siwezi kusoma Biblia kwa miwani.
Ila Mungu alivyo wa ajabu sasa, una muujiza. Unajua usitafute miujiza ya kutembea kilema. Sikiliza muujiza huu. Mimi nikitoa miwani hivi siwezi kuwaona vizuri. Kwa hiyo ninaweza kuona kama kiza kiza hivi. Naweza kufahamu ikiwa umeingia nimekuona. Nitajua yule ni chongo, lakini sio kilia. Lakini nikiweka hivi ninamuona kabisa. Hata kama kuna kitu kidogo pale ninaweza kukiona. Sasa maana yake ni nini? Kama nikiwa nyumbani maana yake siwezi kusoma hapa, si ndio? Lakini sasa hivi cha ajabu ninaweza kuwaona na ninaweza kusoma hapa hata kama nikisimama hapa. Ni hapa tu kanisani, nikienda nyumbani sio hivyo. Miwani lazima niweke pembeni kwenye kusoma Biblia. It's like that. So vijana someni. Acheni kutumia muda wa usiku kuangalia mapicha ya ajabu. Wengine wamesave mapicha ya ngono mle kwenye simu zao. Kila aina ya picha ya ngono anayo, Taiwan anayo, za Wachina anazo tu. Kuna mtu nimemgusa kabisa hapa yani. Makosha. So anyway, tuendelee. Natamani vijana mwachane na hivyo vitu. Macho yenu yaepusheni na mambo maovu na mtapona. Na wale mna shida ya macho, Mchungaji Zakayo yeye alipata muujiza wakati wa kusoma Biblia. Alikuwa anasema sisomi, sisomi. Siku moja tulikuwa na kambi ya kusoma Biblia kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Mathayo, no, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Tulipofika Agano Jipya, macho yakawa yamepona moja kwa moja mpaka leo. Alikuwa haoni yule. Alikuwa anaona ukungu, akishika Biblia anaona ukungu. Miujiza unatembea nayo wewe mwenyewe, ni wewe tu. Haya. Tunahama. Hii ni ibada binafsi. Kwa hiyo katika ibada binafsi unasoma neno la Mungu alafu unaomba. Jifunze kuomba kwa mawanda mapana. Maombi yako ya aina nyingi. Lakini tunapoomba weka ratiba ya maombi. Hata unapokuwa nyumbani kwako weka ratiba ya maombi. Utaombea nini Jumatatu, Jumanne utaombea nini? Jumatano utaombea nini? Ikiwa hivyo unafanya mazoezi. Wapendwa, maisha ya ibada ni maisha ya kujizoeza, ni kujizoeza. Biblia inasema utaua, kujizoeza utaua. Maisha ya utakatifu ni maisha ya kujizoeza, hayaji kwa siku moja, hayazaliwi kwa siku moja. Unayemwona hapa leo, yeyote yule unayemwona amesimama angalau kwenye imani, amejizoeza utaua. Bwana asifiwe. Ni kujizoeza, hayatokei. Kama unataka yatokee kimuujiza, hata kama ukiwa unaombea maisha yako yawe ya imani kiasi gani, bila kujizoeza, maisha ya utaua, maisha ya kumsikiliza Mungu itakuwa ni zero. Kwani ukila leo ukashiba kabisa, wangapi tumekunywa chai asubuhi? Umeshiba, si ndio? Kabisa. Kesho vipi tukienda mpaka kesho muda huu? Wengine utakuwa unatoa na ulimi. Ndivyo maisha ya kiroho yalivyo. Lazima uendelee ule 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 ule, ndivyo ilivyo. Sasa kuna mwingine akashiba kweli kanisani kwenye ibada, amen. Amekuswa tena na bubujiko. Wow, Roho Mtakatifu asante. Ya. Ya, Roho wa Bwana amenena nami. Kesho vipi? Ataendelea kunena hivyo? Inahitaji mazoezi. Na kesho soma neno kila wakati, omba. This Christian life. Okay, maisha ya tatu, namba tatu ni ibada ya pamoja. Tutaendelea tu ibada ya pamoja, ibada ya pamoja. Kwenye hili naamini ya kwamba nimekwisha kuambieni mara kwa mara, ni muhimu kuja namna hii, kuja kumwabudu Mungu. Niliwapa wiki iliyopita kwa niaba ya wale ambao hakuwepo, niliwapa mfano. Tuwekezeni nguvu nyingi kwenye ibada. Niliwapa mfano hivi, kuna mama mmoja, familia, ninaweza kusema couple, familia moja walikuwa na mtoto mzuri, wanampenda, binti mzuri wanampenda, ni msomi mzuri, akasoma darasa la kwanza akaendelea vizuri, akafika mpaka form 4. Alipofika form 6 wakamwambia, mwanangu, sasa ni wakati wa kuconcentrate kwenye masomo. Sasa hivi nakuomba mwanangu, achana na mambo ya kwaya, achana na mambo ya praise and worship. Sasa hivi wekeza nguvu zako nyingi kwenye nini? Kwenye masomo. Ila ukimaliza chuo kikuu utaendelea na mambo haya ya kwaya na kusifu nini. Mtoto akaendelea, sawa, akaacha kwenda kanisani. Hey. Ameacha, amemaliza chuo, hana habari tena na mambo ya kanisani.
Akakuuliza, kwa nini huendi kanisani siku hizi? Akasema, si mliniambia kwamba ni postpone. Maana na sasa nimeshaacha kwanza, mpaka nitakapopata hela ndo nitaenda kanisani. Wakawa wamempoteza mtoto wao. Mtoto alikuwa analia, binti analia kwenye kambi ya vijana. Anasema wazazi wangu wamesababisha niishi maisha haya. Maana alipoteza connection na Mungu kabisa, kwa sababu hakuwa na marafiki wa Kikristo. Marafiki zake wote ni wale wapagani. Walimuongoza kubaya, akawa anavuta shisha, anavuta bangi. Anajuta kwamba kwa nini aliweza kupostpone muda wa kukaa na Bwana kwa muda wa miaka zaidi ya 5. Hatamani tena, anatamani kuwa tajiri. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kuzidi nini? Kuzidi ibada. Ibada ya pamoja ni ya muhimu. Baba zangu, mama zangu, hakikisha nyumbani swala la ibada, swala la watoto kwenda kwenye ibada sio swala la kupenda. Mtoto hapewi muda na uhuru wa kwamba utakako kwenda kuabudu sawa, mimi na uhuru. Anayepewa hivyo ni mtu mzima. Na hii tunawapeana kwenye ndoa. Lakini watoto inapokuja swala la ibada ni tunaenda pamoja kumwabudu Mungu katika public worship service. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa na uhuru na demokrasia za kizungu hizi za kwamba nawapa uhuru wa kwenda mnakopenda. Nataka nikwambie huo uhuru kuna siku moja utakuja kujuta. Siku hizi kuna madhehebu ya aina mbalimbali. Unaweza ukashangaa mtoto amekuja nyumbani amekuwa na kiburi kweli kweli, kumbe ameambiwa wewe unamloga. Kaenda umeruhusu tu ameenda huko, anakuja mtoto anaanza kushangaa, anakuangalia, mara unashangaa mtoto anachota mchanga wa miguu yako. Kwa sababu kuna makanisa mengine ni uganga kabisa, typical. Wamebadilisha tu, wamekuwa na tai na nini, lakini waganga tu. Waganga ni waganga tu. Kuna jamaa mmoja nafikiri wengi mnamjua, yani yule ni mganga tu, lakini ni wengi wanaenda. Mnafika mnaitwa pale, anaambiwa wewe umelala na huyu. Sasa mambo gani haya? Sisi kanisani mwana hatuabishani namna hiyo. Wewe umemloga huyu, wewe unamfanyia hiki. Sasa akienda mwanao kule akaambiwa wewe ndio umerudisha maendeleo nyuma, umeisha. Maana watoto hawa wanaweza kukuua, wanasema watatubu. Na kweli watatubu na watasamehewa. So lazima tukaze ibada ya pamoja. Bwana asifiwe. Tusipokaza ibada ya pamoja itakuwa shida. Na tusizizoeze kuachaacha tu. Niliwapa pia mfano, nafikiri ni wiki iliyopita, kwamba mama mmoja alikuwa anafanya biashara. Akawa anafanya biashara na watu wakubwa, ila anapenda sana kufanya biashara na wazee wa kanisa. Fanya biashara na wazee wa kanisa kabisa, yani anaamini kwamba wazee wa kanisa ni watu wa imani. Kama mimi ingekuwa labda mimi hapa, labda ningekuwa mimi ndio yule sasa nafanya kazi na akina Elia pale, akina Chongo pale, akina Ishengo Mahaba, nafanya biashara. Sasa siku moja huyu binti ni mama naye akiwa sehemu na mzee wa kanisa wakiwa kwenye mkutano, muda wa ibada ukawa umefika ya Jumatano, akamwambia yule mama, naona tuahirishe kikao chetu kwa sababu muda wa ibada umefika. Yule mzee wa kanisa akamwambia achana na mambo ya ibada, hata hii ni ibada. Mzee wa kanisa akamwambia hivyo, hata hii ni ibada, achana na mambo ya ibada. Anasema yule dada ilikuwa ni leseni kubwa ya kumwambia asiende kuabudu hata siku zingine. Alichokifanya akapanga, okay, kama mzee wa kanisa naye amesema hata biashara ni ibada, basi Jumatano anaikanseli, akaifuta. Ya Alhamisi asubuhi akaifuta. Akabakiza Jumapili. Jumapili yenyewe siku nyingine akaifuta. Akasema nilikuwa kwenye ibada ya biashara. Unaona namna ambavyo maneno yanaweza kuchanganya watu. When it comes to public worship service, ibada ya pamoja, tusifanye masihala. Tusiache ibada bila sababu za msingi. Ya kuamka unaanza kujiangalia, unajigonga gonga mgongo hapa. Hapa panauma. Baba mchungaji leo sija hapa panauma. Kwa nini unajikagua huna imani? Mtu anaamka asubuhi anaweza kufanya hivi. Sasa cha ajabu, ile ibada tu ikikaribia kuisha, mkimtembelea yule mtu ni mtu mzima kabisa. Sasa tunao watu wa namna hiyo, na ninaombeni kwenye fellowship mnasaidie Mkiweza kuendelea na hili somo tunavyoenda pamoja, kila hata yule mgumu lazima maji yamwagike na yote tunapanda mbegu. Haleluya. Nani mkulima hapa amewahi kulima vizuri kabisa vijijini? Hapa mjini sijaona hiyo ardhi. Kuna ardhi kule vijijini sijajua, ninaijua kwa Kisukuma. Hata kwa Kisukuma nimeisahau, eh? Kuna ardhi fulani huwa haiingizi maji. Yaani hata mvua inyesheje haiingizi. Ile ni ardhi gani? Ah, mabambasi. Sawa. Sasa ile inawezekana ikawepo shamba likawa kubwa, ile ikawepo eneo fulani. Ile ardhi haiwezi kuota mpaka utakapopalima pale utifue, halafu weke na mbolea. Sasa hivi ndio ninachokifanya, naweka na mbolea kwenye vichwa ambavyo ni vigumu. Vipo humu, havielewi. Hii ndio mbolea yenyewe hii. Hakuna namna. Kama unakuja hapo usipotaka hiyo usije. Lazima tu niendelee, hamna namna. Maana nikienda mbinguni mimi nitaulizwa. Na unajua ndio ugumu wa hiyo sasa. Ndio maana tunahangaika sana. Unafika mimi unaulizwa yule Marieta yuko wapi? Sasa Mungu, sasa Marieta alikuwa mzembe kuja. Na kuuliza yuko wapi? Mimi lazima nikwambie Bwana ukweli Bwana. Haleluya. Ehe. Muda bado kidogo, tuna dakika kama chache kidogo hapo tunaweza kuendelea. Lazima niwe nawaambia hivi. Okay, tuendelee. Sa ya ngapi? Tumesema ni group eh? Jumuiya. Kuna watu wengine ambao yani kama yupo kwenye jumuiya hivi kama haeleweki. Kwa hiyo tukitoka pale kwenye ibada ninamuona mtu mwingine anachomoka, unamwangalia kama mtu mzima yule hivi. Anataka tumfuate. Wapendwa, usijione mdogo. Kwenye jumuiya ni wote. Wote kwenye jumuiya wote. Huko ndiko tunajenga fellowship kati ya mtu na mtu. Unafahamu mwingine hata kama umekaa sehemu ambayo sio salama sana. Hamna shida. Hatutakutembelea nyumbani kwako ila tukutembelee hapa. Wewe una miaka mingapi na wewe una miaka mingapi? 18. Unatakiwa kuingia kwenye fellowship, sawa? Hii. Nyie vijana mnaondokaga tu. Na wewe una miaka mingapi? Elibariki. 21. Hebu simama nikuone. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Unajua mara nyingi mimi nimekuwa nikiwaambia hii, na huu mfano siwezi kutoa. Nimeanza kuwa mwinjilisti wa kulea kanisa nikiwa kama yule. Nimeanza mimi nikiwa na miaka 20. Yule ni mkubwa. Kama mkikataa, huyu hapo Elia anaweza akashuhudia na mchungaji Buye anaweza akashuhudia. Alafu mwingine 25 unaonekana mtoto mdogo bwana. Wakati mimi nilikuwa nasimama madhabahuni na akina mama wengi wananiheshimu. Na sikutuhumiwa kwa kutembea na mama yeyote. Elia sema. Haleluya. Sasa wewe unaruhusu vituma tuma hivi vinakuharibia ukitaka kuoa. Ajichanganye sasa. Haya bwana. Okay, anyway, point yangu hapa ni jumuiya tu, vingine vinawasaidia tu vijana mara moja moja na kuwahamasisha ili maisha yao yawe maisha mazuri. Kweli kabisa katika umri mdogo. Maana yangu actually mkazo wangu ni wekeza kwenye mambo ya kidini. Ninaposema mambo ya kidini siongelei dini kwa muktadha unaoujua wewe. Na labda nitumie neno gani? Spiritual, mambo ya kiroho ndio. Fuatilia mambo ya kiroho. Kunapokuwa na matukio ya masuala ya kiroho, wekeza nguvu nyingi. Umri wako ni mkubwa mno. Wewe unaweza kumtumikia Mungu kabisa kwa nafasi kubwa. Ndio maana ya kutaja ule umri wangu ambao nimeanza kumtumikia Mungu katika mazingira kama yale. Na sehemu ya tano, I promise, ninaahidi leo, wiki ijayo nitaanzia hatua ya tano na kwenda mbele. Bwana asifiwe sana. Lakini nikiona tu mtu amekuja mpya, nikiona mpya, amen, tunatamani tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haya mafundisho yanaweza kuchukua muda mrefu sana, ila lengo hata ile wenye roho ile ngumu ile bambasi lile, tunataka tutoboe na tupande pale mahindi yaweze kuota. Tunapanda kwenye rubambasi. Amen. Yaani mimi hata mama mchungaji kama sasa hivi amekuja naweza kuanza moja.
Asante sana mama mchungaji. Maana yangu ni kwamba mnaochelewa ukija naanza moja tena. Nianze? Hapana, hapana. Asante sana. Ninatamani kuona kila mtu anaelewa. Haijalishi amekuja amechelewa au amewahi, ila nitaendelea. Usiwe na wasiwasi. Hukuwepo jana, umechelewa leo, wiki ijayo tena nitaenda haraka haraka, ila naahidi nitaanzia kwenye nini? Kwenye karama. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu sana. Tunapokwenda kumwabudu Mungu, hakikisha unazingatia haya. Nawaomba kwenye jumuiya kama mtaweza kukumbushana, na nitawapatia pengine masomo haya. Mungu atawabariki sana. Simama uweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. Simama tushukuru Mungu pamoja, alafu baadaye tutaendelea na ibada. Baba yetu Mungu mtakatifu, Baba uliye mwema sana, asante kwa ajili ya baraka zako za uzima. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika katika kipindi cha asubuhi ya leo. Tumejifunza hatua 4 siku ya leo katika maisha ya toba, maisha ya ibada binafsi, maisha ya ibada ya pamoja, lakini vile vile maisha ya jumuiya. Haya yote yanatufanya tuwe wamoja ndani yako. Maana yake yanakuza uhusiano wetu na wewe Mungu, na pia yanakuza uhusiano wetu na wanadamu. Na haya ndiyo maisha ya Kikristo ambayo Mungu anatamani watoto wako tuweze kuishi. Na sasa tunajiweka mikononi mwako sasa tunapokwenda kukuabudu Baba, wacha maneno haya yaweze kuishi katikati ya maisha yetu. Heshima na utukufu ni kwako. Karibu sasa Roho Mtakatifu, hudumie kila mmoja aliyeko mahali hapa. Tunajitenga na kila uovu, tunajitenga na kila uharibifu wa dunia hii katika jina la Yesu aliye hai. Tunarudisha mawazo yetu ndani ya ibada hii na kataa mawazo ya mtawanyiko katika jina la Yesu. Kila wazo lililoko mahali hapa, kila mtu aliyeko mahali hapa, kila nafsi iliyoko mahali hapa ikamtii Mungu, Mungu wa kweli. Asante Baba, maana wewe ni mwema na mwaminifu, utatenda na utajidhihirisha. Heshima tunakurudishia katika jina la Yesu Bwana wetu, amen.